Bonyeza linki, baba yetu anahubiri muda huu, kwa unakaa vizuri. Haleluya. Usha start mtumishi wa Bwana. Amina. Sasa tutaenda pamoja na wote ambao wako mtandaoni. Jina langu naitwa Evod Medson kwa wale ambao unaandika kwenye daftari lako. Kuna siku nilikuwa nahubiri, baba alinipa nafasi kwenye ibada ya CS. Nikaanza kufunua tu daftari, nikamwambia jina langu halitoi pepo wala jina langu halifanyi kitu chochote katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo jina langu sio msingi sana kulisikia. Nikaanza kusoma neno. Alafu nikasema haina haja kuwa kichwa cha somo kwa sababu Yesu alikuwa hana kichwa cha somo wakati anahubiri. Nilipomaliza kushusha mic, baba akanambia njoo mwanangu ofisini. Akanambia ulihubiri nini? Akanambia ukiwa unahubiri anza kuanza kujitambulisha ili watu wakufahamu na utoe somo, kichwa cha somo kinasemaje. Sasa mimi jina langu kama unaandika naitwa Evangelisti Mwinjilisti Evod Medson. Na wewe ambao unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii naitwa Evod Medson. Tupo Tanzania, beautiful country, tunamtukuza Mungu mahali hapa. Sasa tutaenda kujifunza, lakini kabla kujifunza ngoja kwanza tuombe. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kufunika macho tukaomba. Mela goska vela mos. Bwana Yesu nakubariki. Asante kwa neema yako na kibali chako. Roho Mtakatifu, ninakushukuru. Najua wakati huu na wasaa huu mwanao tena kuzisema habari za ufalme, siri za kiungu. Asante Mwokozi kwa Roho Mtakatifu kwa mahali hapa, na Bwana tena kuhudumia watumishi wako. Katika jina la Yesu Kristo sema amen. Amen. Jina langu naitwa Evod Medson. Kwa hiyo sija kukutana na mimi ukaniita we nani? We kaka. We kaka mweusi. Tafadhali tuheshimiane. Naitwa Evod Medson ndio jina langu. Wapi natokea? Natokea kanisa la TAG kwa baba yangu ni mwangalizi wa makanisa Ilala, anaitwa Pastor Deus Cheo, ambaye alikuwa ni mchungaji msaidizi wa marehemu Askofu Mwasongole. Alikuwa anafanya kazi pale CCC Upanga. Wangapi wanaifahamu kanisa la CCC Upanga? Baba Mungu akubariki. Ni kanisa fulani zuri sana. Nadhani mmoja wapo makanisa mazuri sana TAG. Ukiingia mle viti vya mle ni kama viti vya bungeni vinajikunja. Tukikaa ukiinuka nchi. Tayari, yaani unakuwa bosi hata kama sio bosi. Kwa hiyo kuna muda ukimisi ubosi huwa anakimbia CCC Upanga na kaa. Nikitoka mle nasema hata mimi leo ni boss. I'm the boss of this day. Kwa hiyo baba yangu alikuwa ni mchungaji msaidizi wa Mwasongole. Kwa sasa hivi tuko wamefungua tawi, tuko pale Mnazi Mmoja, tuko gorofani. Tunaenda na lifti, tunashuka na lifti. Neema iliyoje, hata haya yapo hapa hapa duniani. Haleluya. Tunashuka na lifti, tunapanda na nini? Na lifti. Tuko ndani ya jengo la Ushirika Tower. Ushirika Tower ni mojawapo ya majengo marefu sana yaliyokuwepo Dar es Salaam. Mahali pale kwa wale Wakongo ambao wamekuja Dar kwa muda mrefu. Kwa tuko pale Ushirika Tower, tuko floor namba 11 kabisa. Kitabu cha Matendo ya Mitume, Roho Mtakatifu aliwashukia watu akiwa juu gorofani. Yamkini siku ya unyakuo na sisi tukawa kwanza, lakini hatutawapita. Haleluya. Amen. Basi tutaenda kujifunza maneno ya Bwana. Sipaka hapo tayari ushanijua mimi ni nani, si ndio hivyo? Ni kijana mdogo sana, lakini nina Yesu mwingi ndani yangu. Nampenda huyu Yesu wa Nazareti, mtu aliyetoka Nazareti. Alinikomboa ngali nilikuwa mbaya, nilikuwa sifai, lakini Yesu akanambia mwanangu unafaa. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia nakutana na dogo janja mmoja anaitwa Yeremia. Mungu akamtokea akiwa na miaka 7 akamwambia, bwana mdogo, sikia, nimekuchagua kuwa mtumishi wangu. Yeremia akashtuka akasema kwamba Bwana, mimi ni mdogo, sina kitu cha kuongea. Mungu akamwambia, hapana Yeremia, kuanzia mamako anatunga mimba na nilikujua. Nimekutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa, tena nimekupa kuvunja na kufanyeje? Na kubomoa. Wangapi wana miaka 7? Watoto wenzangu wenye miaka 7. Haleluya. Nyosha mkono kama una miaka 7. Miaka 7 watoto. Hakuna mwenye miaka 7 wako darasani. Huyu ana miaka mingapi? 11. Ubarikiwe. Gari mia 5. Wewe una miaka mingapi? 11. Wote hapo mna miaka 11. Na wewe? 10. Safi sana, Mungu awabariki. Hawa watoto wana miaka 10. Ina maana wamempita Yeremia kipindi Yeremia Mungu anamwambia nataka nikutumie. Samueli alipokuwa kwenye kare alikuwa ni mtoto mdogo sana. Akaisikia sauti ya Mungu wakati bado ni mtoto mdogo. Akarudi kwa kuhani Eli akamwambia, Bwana ni wewe unaniita? Kuhani Eli akamwambia, hapana, sio mimi ninayekuita, rudi tena. Akarudi mpaka mara tatu, ndio baadaye anamwambia kuhani Eli, nenda, utakapoisikia sauti, huyo ni Mungu. Nasema sema Bwana, mtumishi wako nasikia. Akiwa ni mtoto mdogo. Haleluya.
Dunia inaenda kasi. Hawa ni watumishi wakubwa sana, wapigie makofi. Hawa ni watumishi wakubwa sana. Mbegu yoyote iliyopandwa lazima ichipue. Haleluya. Ya, usiache kabisa. Ni watu wa maana, ni maprofesa, madaktari mmekaa nao hapa. Kuna mitume, kuna manabii. Hapa kuna watu wa maana sana. Haleluya. Sasa na haya ni matokeo unavyoona hapa, ni matokeo ya mzazi wangu kupanda mbegu wakati bado nikiwa mdogo. Mzazi wangu alinipandia nikiwa bado mdogo sana mbegu ya kumjua Mungu. Kwa hiyo hata kama unachotakiwa mzazi, kinachotakiwa ni kupanda kile ambacho Mungu amekuweka ndani yako, kikihamishia chote kwa mtoto. Yaani chukua mafaili yote ya Mungu unayaweka kwa mtoto. Yaani kama vile unavyoenda kurusha nyimbo kwenye laptop. Anachokifanya na anachukua faili ile kwenye laptop hapa na kurushia kwenye nyimbo. Kwa hiyo kazi yako ni kusikiliza tu kwenye bufa. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kunyonya nyimbo zote ambazo ziko kichwani mwako, yaani maarifa, ujuzi wa kimungu ambao unao, unampatia mtoto. Akiwa chuo analisha nyimbo tu turum turum turum. Ulimfundisha maombi anatokota brother brother brother. Akiwa chuo ulimfundisha kuimba, utashangaa anaimba na kuabudu akiwa sehemu yoyote, darasani, kila sehemu. Kwa hiyo nyonya kila mafaili ya kimungu ambayo unajua yaweke kwa mtoto. Kila faili unalojua, haleluya. Na mtoto wako atakuwa ni mtu mwema sana. Na utasema hakika nilizaa, tumbo langu halikuzaa mtu mbaya. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu, tumbo lako lisizae mtu mbaya kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa leo tutaenda kujifunza somo ambalo ni zuri, linaitwa wewe si mtu wa kawaida. Unaweza kuandika wewe si mtu wa kawaida. Na anayekuhubiria si mtu wa kawaida. Nyie si mnasoma eh? Natakiwa siku nyingine mnakuja na daftari. Si unajua kuandika? Unakuja na mwalimu watoto hawa watoto ibada kubwa kama hizi wao na daftari la kuandika. Tutakuwa tunawafundisha. Mwanadamu ana njia kadhaa za kuhifadhi vitu, kwa njia ya kuandika, kwa njia ya kuona, kwa njia ya kusikiliza. Kwa hiyo ukimiss kusikiliza utaandika, utarudi nyumbani utareview. Ukimiss kuandika utaona. Kwa maana Yesu alitumia njia zote hizo. Kwa njia ya kusikiliza, kwa njia ya kuandika, vyote. Ndio maana Yesu anathamini mwandiko wa mtu. Akasema nakupa vibao hivi viandike. Tunaona mwandiko unaanza kutumika wakati wa Agano la Kale kwa Musa. Musa anatoka na elimu kwa Farao. Mungu anaitumia elimu. Mungu anathamini tuwasomeshe watoto wetu. Haleluya. Ndugu alina kazi kwa watoto. Tuwasomeshe watoto wetu. Mungu akathamini mwandiko wa Musa, akaandika amri 10 kwa vibao na kwa kiganja chake. Amri za kwanza iliporudi watu wakaasi wakavibomoa. Lakini cha pili ni Musa anachonga. Huyo huyo Musa ndo aliandika Torati vitabu 5. Haleluya. Kwa hiyo athamini sana elimu, msomeshe mtoto vizuri, hivyo hivyo msomeshe mtoto. Akili ni akili. Usije ukasema shule ni mbaya, hapana. Mtoto hata kama akipelekwa shule nzuri, kama ni bogus, ni bogus. Ilikuwa na ndugu yangu, ni rafiki yangu sana. Dada yake alichukuliwa akapelekwa shule yenye hela. Nilisoma naye, rafiki yangu sana. Yeye tulikuwa tunasoma naye Asante Kayumba. Lakini jambo la ajabu nakuja kutokea, dada yake alikuja akafeli mtihani form 4, yeye akatusua. Mpaka sasa hivi ni mwalimu wa sekondari. Kwa hiyo haijalishi unamsemesha mtoto kwenye mazingira yako. Msaidie tu kukuza akili na ufahamu ambayo Mungu ameweka ndani yake. Wewe si mtu wa Wewe si mtu wa kawaida. Haya, sasa tunaenda kwenye somo. Huwa napenda kwenye somo ni hubiri, na kuhubiri na unanihubiri. Yaani tunahubiriana. Haleluya. Unapokea na mimi napokea. Yaani kadri ninavyozidi kukuangalia na mimi najifunza kitu. Haleluya. Kama hapa nishajifunza kwamba nikiwa nahubiri kuna watu wameshika simu wanarekodi. Wapo najifunza faida ya kutumia simu kwenye ibada. Soko kwenye ibada unaangalia tu Simba na Yanga. Unaangalia matokeo ya Azam. Haleluya. Wewe si mtu wa nini? Kitabu cha Wakorinto wa pili sura yake ya 5 mstari wa 17. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura yake ya 5 mstari wake wa 17. Wakorinto wa pili sura yake ya 5 mstari wake wa 17. Kitabu hiki kinasema hivi. Wakorinto wa pili 5:17. Nadhani tushafika watumishi wa Bwana. Maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita na tazama yamekuwa mapya. Tarudia. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya.
Hapa kuna pointi kadhaa ambazo kama unaandika unaweza kuandika. Pointi ya kwanza, mtu akiwa ndani ya Kristo. Namba moja, mtu akiwa ndani ya Kristo. Mimi ni mwinjilisti lakini leo ngoja twende tu kiwalimu hivi. Mtu akiwa ndani ya Kristo, pointi ya kwanza. Namba mbili, kiumbe kipya. Tatu, ya kale yamepita. Nne, tazama imekuwa mapya. 4 point ya kwanza, mtu akiwa ndani ya Kristo. Kupitia andiko hili ambalo tumelisoma. Namba mbili, kiumbe kipya. Hizi ni pointi kuu. Namba tatu, ya kale yamepita. Namba nne, tazama amekuwa mapya. Na baada hapo andika kitabu cha Yohana sura yake ya 3 mstari wake wa 5 mpaka 6. Nitataja tu haya maandiko ili nikianza kupepea, nipepee umeshayaandika. Haleluya. Yohana sura yake ya 3 mstari wa 5 mpaka 6. Kitabu cha Yohana sura yake ya 3 na ule mstari wake wa 5 mpaka 6. Maandiko yanasema, Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Somo linasema wewe sio mtu wa kawaida. Kitabu cha Yohana sura yake ya 3 tunakutana na mtu mmoja ambaye alikuwa ni Farisayo. Farisayo huyu alikuwa ni mtu wa ibada, sema ibada. Yani huyu alikuwa ni mchungaji, alikuwa ni mzee wa kanisa, alikuwa ni kiongozi wa CMF, alikuwa ni kiongozi wa Mama Double K. Pia huyu alikuwa ni mwalimu wa watoto, lakini alikuwa ni mshirika mwaminifu. Ibada za Jumatano anakuwepo, ibada za Ijumaa yupo. Alikuwa ni mshirika mwaminifu. Huyu anaitwa Nikodemu. Haleluya. Alikuwa ni Farisayo, cheo kikubwa kabisa katika. Yesu anaanza kufunua kinywa na kuanza kumwambia mambo ambayo sikio lake alikusikia wala macho ya kuona. Ni mambo ambayo Mungu ameandalia watoto wake na leo tena kuwasikia. Sema amina. Yesu anafunua kinywa na kumwambia Nikodemu, mtu asipozaliwa kwa Roho aweze akaurithi ufalme wa nini? Wa Mungu. Somo linasema wewe si mtu wa kawaida. Nikodemu lile neno likamchanganya, alikuwa ameshasoma Biblia kwa muda mrefu sana. Akashindwa kuelewa huyu bwana mkubwa anasema kuhusiana na habari gani? Maana analetea habari mpya. Hizi habari ni mpya kuniambia, sijawahi kuzisikia. Yesu naye anamshangaa, na wewe ni kiongozi wa dini hujasikia maneno kama haya kwamba usipozaliwa kwa Roho huwezi kurithi uzima wa milele. Nikodemu ndipo anapopata kuelewa, nuru inamwangazia, anajua kwamba hajapata uzao wa Roho. Kuna uzao wa kwanza ambao ni uzao wa pili, wa kwanza ambao ni uzao wa mwili ambao mama anakuzaa, lakini kuna uzao mwingine ambao ni uzao katika jinsi ya Roho. Wewe si mtu wa kawaida. Wewe si mtu wa kawaida. Sasa kuna kitu kikubwa ambacho Ibilisi huwa anaibia watoto wa Mungu kwa sababu ya kutokutambua, kutokufahamu. Mtu unapofahamu ndipo ambapo unajua. Usipojua, shetani anatumia kutokujua kwako kukutesa. Kwa mfano, ukitembelea katika migodi ukakutana na dhahabu imekaa njiani, usipojua kama ile ni dhahabu, unakufa rofa, unakufa maskini, hauna maokoto mfukoni. Sema amina. Sasa lakini ukitambua kwamba ile ambayo nimekutana nao ni dhahabu, unatoka kimaso maso, unaenda kuisafisha, unaenda kwa sonara unaiuza. Ukirudi kanisani unatoa fungu la 10 milioni 100, tunainua uwanja na tunajenga na kila kitu kinakuwepo, kwa sababu umeijua kwamba hiki kitu ni dhahabu na nikienda kukiuza napokea hela ndefu, shiko mrefu, na itanisaidia kimaisha. Sasa wengi tunakuwa tunakutana na zari la metali kama lile, tunakutana na dhahabu, lakini sasa kwa kuto kuijua unashangaa mtu unakufa maskini. Ni sawa na mtu ambaye yuko ndani ya Kristo afu bado hamjui Kristo, ajui nguvu, mamlaka ambayo Kristo anayo, uwezo ambao Kristo anao. Yesu anamwambia Nikodemo, mtu asipozaliwa katika jinsi ya Roho hawezi akaurithi uzima milele. Hapa anazungumzia uzao. Somo linasema wewe si mtu wa kawaida. Kabla hujamsikia Yesu Kristo ndani ya maisha yako, wewe ni mwanadamu tu wa kawaida, ni mtu wa kawaida. Lakini baada ya kulisikia neno la Mungu ndani ya maisha yako, Korinto wa pili 5:17 tunasoma inasema hata imefanyeje? Ina maana zamani haikuwa, sasa hivi imekuwa, hata imekuwa nao. Mtu akiwa ndani ya nani? Akiwa ndani ya Kristo amekuwa nini? Ya kale amefanyeje? Na tazama mambo amekuwa nini? Anaposema ya kale amepita, hamaanishi tu dhambi, anamaanisha kila kitu: ufukara, ujinga shuleni, unaferi somo, physics unaiona ngumu, kila kitu ambacho kinakusumbua ndani ya maisha yako, magonjwa, hayo ni mambo ya wapi?
Msalabani Yesu anasema yote amefanyeje? Akubagaini dhambi tu, akuishia kwenye dhambi. Dhambi ni tendo la kwanza la mtu kuacha kusaidiwa baada ya kumfahamu Yesu Kristo. Lakini maisha ya Mkristo ni maisha endelevu. Ndio maana anaitwa kiumbe. Sifa ya kiumbe ni kukua. Na kadri mtoto anapokuwa ndio anapotambua kwamba thamani hapa ni sehemu gani. Kuna maandiko yanasema kwamba mmiliki anapokuwa mchanga hawezi kujua kwamba anamiliki. Mtoto wa kifalme anapokuwa mchanga hawezi jua kwamba yeye ndio mmiliki wa vitu vyote, mpaka anapokuwa na kutambua nuru baada ya kumwangazia, ndio anajua kwamba aha, kumbe mimi ni mfalme. Lakini anapokuwa mtoto hawezi kujijua. Sasa wengi wengi, asilimia kubwa Kristo tunatembea katika utoto. Sasa leo nataka utoke kwenye utoto utembee katika utu uzima. Sema amina. Maana wewe si mtu wa kawaida kabisa. Yaani wewe usijilinganishe na shosti yako ambaye bado hajamjua Yesu. Wewe usijilinganishe na rafiki ambaye unafanya naye kazi mtaani ambaye hajamjua Kristo. Yule si kama wewe kabisa. Kimwili wanaweza kukuona mnalingana, lakini spiritual si kama yeye. Haleluya. Wewe ni mtu ambaye Mungu amehifadhi nguvu, mamlaka ndani yako. Yesu anasema kaeni ndani yangu nami nikae wapi? Afu lolote mtakaloliomba babangu atafanyeje? Access ya Mungu kutusikiliza nayo. Yaani unapopiga goti tunakusema Baba, katika jina la Yesu, mbingu zishasikia. Anasema kuna mwanangu ananipigia, ashaunga bando, wifi imekamata, anaperuzi tu. Ta ta ta. Sasa wewe ni kuhamisha, tunataka leo nikaangalie wanyama kuche kwache kwache. Navukisha leo nataka nikaangalie namna ya kumfundisha mtoto. Bando lipo, wifi imekamata, bando la kutosha lipo, CMB 450, hapo umeunga MB za 2000, 1 GB ya Airtel hiyo. Yaani unaperuzi mwanzo mwisho, asubuhi mpaka jioni. Hapo kikubwa tu beti yako hiyo na charge. Yaani maombi. Beti yako hiyo na nini? Muda wote unaperuzi, mpigie Yesu makofi. Wewe si mtu wa nini? Wa kawaida. Timotheo anamwambia, Paulo anamwambia Timotheo, Bwana usijichukulie poa. Na mtu yeyote asiudharau nini? Ujana wako. Mtu yeyote asiudharau ujana wako. Kijana mwenzangu sema, na mtu yeyote asiudharau ujana wangu. Paulo akajua kwamba Timotheo atapitia situation kama hizo ya kujikinai. Kuna watu mnaweza kuwa mnaishi kanisani lakini mmejikinai, ni kwa sababu hamjajua. Yesu anamwambia Nikodemu ni kwamba ukizaliwa kwa roho unahamishwa katika uzao wa kimwili na kuletwa katika uzao wa nini? Wa roho. Iko hivi, mimi ambao naona nahubiri si yule ambaye kabla sijampokea Yesu nilikuwa hivi. Si tu kimwili, hata kiroho. Kabla sijamjua Yesu nilikuwa kitoto cha Ibilisi. Mtoto wa Ibilisi. Nilitenda na kutembea katika njia za Ibilisi, yaani shetani. Sasa baada ya kumjua Yesu Kristo nimehamishwa katika uzao wa giza, ni uzao wa Ibilisi, na kuletwa katika uzao wa nuru ambao ni uzao wa kifalme. Tazama, ninyi ni taifa, uzao nyinyi ni taifa nini? Takatifu. Waingereza wanasema holiness. Nyinyi ni taifa takatifu. Anaposema taifa takatifu ni kwamba sisi tupo duniani lakini tuko mabalozi tu. Duniani sio kwetu. Haleluya. Mifumo ya kidunia haitutambui. Ina maana wewe maisha yako ukiendesha kidunia, mwanangu, unatoka kapa, unakufa maskini. Maisha yako ukiendesha kimifumo ya kidunia, unatoka maskini kapa. Kuna watu wako wanashangaa, tunalia sana kuhusiana labda kwenye uchaguzi, oh, Mama Samia, wengine wanampenda, wengine hawamtaki. Yule si kiongozi wetu. Sisi ni mabalozi, tumepanga. Hapa si pa kwetu. Yaani hata utawala uje wa namna gani hauwezi kututingisha kwa sababu sisi sio hapa. Sisi sio, na hata kama nchi nzima iwe maskini lakini sisi sio maskini. Unakumbuka Isaka akaingia kwenye sehemu fulani, kwenye nchi fulani, wakamwambia toka bwana, kwa sababu umefanyeje? Umetuzidi. Yaani mpaka nchi ikatikisika. Jabari moja ambayo ulijifahamu. Leo jifahamu kwa jina la Yesu. Sema amina. Leo nataka ujitambue kwamba wewe si mtu wa kawaida na uanze kutembea katika mamlaka ambayo Yesu Kristo amekupatia. Mwanadamu baada ya kuasi kwenye bustani ya Edeni, ile nguvu na mamlaka ambayo mwanadamu alikuwa nayo alitoa. Mungu alitoa. Ina maana mwanadamu akabaki hana kitu. Ndio maana Mungu anaanza kufanya process ya kumrejesha mwanadamu katika uwezo na mamlaka ambayo alikuwa nao. Kristo akaja duniani, akahubiri Injili ndani ya miaka 3.5. Baada ya miaka 3 Yesu akakamilisha kila kitu. Kila kitu, hata sasa hivi ni free bot. Kila kitu kiko sawa. Kila kitu kiko nini?
Ndio maana Yesu anasema Roho wa Bwana yuko juu yangu, maana Bwana amepaka mafuta kuhubiri maskini habari njema, vipofu kupata kuona, kuwafungua waliofungwa, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Ana mention vitu vingi ambavyo mwanadamu vilikuwa vinamtesa, magonjwa, laana, nini, ufukara, kila kitu. Sasa baada ya kumwamini Yesu Kristo kuna nguvu ya uwezesho ambao unakuwa nayo. Si wewe wa kawaida, bali ni Yesu Kristo anaishi ndani yako. Ndio maana Yesu anasema kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Kabla hapo Yesu anatusanua, anatuambia habari hizi ni kwamba katika kitabu cha Mathayo, anatuambia katika kitabu cha Yohana 10:30 anasema tazama mimi na Baba tuna umoja. Mimi na Baba ni the same, yani mimi na Baba tuko kitu kimoja. Alipo Baba mimi nipo, anenapo Baba ni mwana menena. Sasa Kristo, jambo la ajabu, hebu angalia ulipo wewe mtu, wewe ni mtu wa ajabu, unajua sema hujajielewa tu. Wewe ni mtu wa ajabu. Yaani sasa hivi maandiko yanasema Yesu mzima mzima anakaa kwako. Hujashtuka tu napo. Wewe hata uogopi. Wewe uogopi, mwambie rafiki yako wewe uogopi. Yaani Yesu mzima mzima kwa sasa hivi anaishi ndani Emmanuel, Mungu pamoja. Yesu anasema sasa hivi kwa ukimtafuta Mungu mbinguni unamkosa, Mungu anaishi ndani yako. Kuna mtu ameshachanganyikiwa hapa tayari. Yesu anasema mimi na Baba tuna umoja, alipo Baba na mimi. Kwa Kristo akasema kama vile mimi nilivyokuwa ndivyo na nyinyi mtakavyokuwa. Ina maana sasa hivi hatumtafuti Mungu sehemu nyingine. Unapoenda kumfind Mungu unajiuliza yuko ndani yako. Yuko ndani? Kwa unapopitia mateso, unapoumwa ni unamuumisha Mungu kwa sababu Mungu anakaa ndani yako. Unapopitia ufukara ni unamfanya Mungu kuwa maskini. Unapopitia shida mbalimbali unamfanya Mungu kuwa maskini. Nimesemaje? Kitu kama ukijui kinakutesa, lakini baada ya kujua kikutesa tena. Unapojua kwamba password ya kitu fulani haikutesi tena, simu unapopokea na kuanza kuifungua, kabla hujapewa password huwezi kuifungua. Lakini Kristo ametupa password za kisiri za Mungu ndani yetu. Ina maana tunaishi naye ndani yetu, tunatembea naye ndani yetu. Ndio maana sisi tunapokuwa mtaani, wengine wanaposema hali ngumu, kwetu sio hali ngumu. Usije ukasema hao maneno. Mungu unajua mpaka anakushangaa. Anasema mwanangu analia kivipi huyu? Huyu analiaje? Hivi anajua nguvu iliyoko ndani yake. Unaliaje mtumishi wa Bwana? Nguvu za Mungu zinakaa ndani yako. Yaani baada ya kuokoka ni jambo la ajabu ambalo Mungu amelifanya. Tumehamishwa kutoka katika ufalme wa giza kuja katika ufalme wa nini? Wa nuru, au ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa sasa hivi tuko katika ufalme mwingine. Tuko katika ufalme ambao ndani yake hakuna maskini, hakuna ufukara, hakuna magonjwa. Haleluya. Usije ukasema sasa mtumishi mbona naumwa? Hujajua. Kwa sababu usipojua shetani anakutesa. Hujafanyeje? Wala mimi sikulaumu. Unaposema mtumishi sina fedha, sina mali, hujajua. Ukijijua, Yesu anasema sisi ni taa nini? Taa ya nini watumishi? Taa ya ulimwengu. Mahali popote tunapoenda tunaangaza. Alafu anasema nyinyi ni chumvi ya nini? Ina maana sisi tunaraza. Dunia inaraza kwa sababu si tupo. Kwa hiyo hata kazini kwako, ile nuru ambayo unatembea nayo sehemu yoyote, kwenye biashara yoyote, ni nuru inatembea unapofanya kitu chochote. Hii ndio desturi na kanuni ya Mungu wetu. Mungu wetu ni Mungu wa maongezeko. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu wa nini? Wa maongezeko. Unapoenda katika sehemu yoyote ya biashara au sehemu yoyote, usijifananishe na watu ambao hawajamjua Kristo. Wewe una nguvu ya ajabu. Nishawaambia baadhi ya watu ni kwamba unapoenda sehemu ambapo hawajamjua Yesu na mnafanya nao biashara moja, una mamlaka kufunga biashara zao kwa wasomea surati Fitna. Ukasema hawa hauzi mpaka mimi nimalize. Shida yako unawahurumia sana. Usihurumie mtu. Haleluya. Yaani paka waje watubu, waseme mganga wako ni yupi, unakuja mnamleta kanisa, unaona pale ile kanisa lile. Pale ndio mganga wangu alipo. Haleluya. Usihurumie mtu. Kwa sababu wewe unao mamlaka. Niko hivi mtu wa Mungu. Usipojijua wewe ni nani, shetani atakutesa kwa muda mrefu sana. Shetani atafanyeje? Atakutesa kwa muda mrefu sana kwa sababu hujajijua. Lakini ukishajitambua, shetani hawezi afanyeje? Akakutesa. Huyu Farisayo huyu hakujijua huyu. Ndipo Yesu anamfunulia macho, anamwambia sikia nikwambie. Anamwambia uzao ambao nimeuleta duniani si uzao wa jinsi ya mwili, ni uzao wa roho. Yaani wewe hapo ulipo, sawa uko katika mwili, lakini una sehemu hizi. Mwili na nini? Na roho. Unatembea katika mwili na unatembea katika roho. Ndio maana mwanadamu ni kiumbe cha ajabu, hata malaika mwenyewe anatushangaa.
Malaika hajapewa uwezo ambao tunao. Ndio maana malaika kwetu sisi hatumwabudu, bali yeye anatutumikia. Haleluya. Yaani malaika kubabaishi, malaika kwako ni mdogo sana. Kwa sababu wewe mamlaka kuamrisha malaika unayo. Sema tu ni bado hujatambua, lakini leo umetambua. Haleluya. Kwa mamlaka na uwezo ambao uko ndani yako na kufanya wewe usiwe mtu wa kawaida, ni mtu wa matokeo. Kuna watu basi baada ya kutambua hii siri kwamba wao si watu wa kawaida, walianza kutembea kwa nguvu isiyokuwa ya kawaida. Haleluya. Mtu wa kwanza alikuwa anaitwa Yusufu. Yusufu baada ya kujijua kwamba yeye si mtu wa kawaida, ni mtu ambaye analeta matokeo. Ameuzwa na wenzake, amepelekwa Misri kwa Potifa akakaa, akajijua kwamba ndani yangu ninaye Mungu. Unakumbuka mke wa Potifa baada ya kutaka kumtunuku mshangazi, akataka kumtunuku, akamwambiaje? E Bwana, lala na mimi. Potifa, unajua Yusuf alisemaje? Nitamkosaje Mungu aliyeko wapi? Ndani yangu. Akajua kwamba yeye si mtu wa nini? Wa kawaida. Alijua kwamba akizini na huyu amemzinisha Mungu. Kwa akajua nafasi yake. Haleluya. Kwa hiyo Yusufu akajua nafasi yake. Mke wa Potifa mshangazi. Ukataka kumtunuku lakini akasema hapana. Akakaza. Haleluya. Haleluya. Kijana mwenzangu, natakiwa ujitambue wewe ni nani. Haleluya. Yeah. Sasa angalia kitu cha ajabu ambacho Yusufu alikuja nacho. Akajua kwamba Mungu nilionaye ni Mungu wa maongezeko. Baada ya kuingia katika ile nyumba akakuta si nzuri, hakuna maendeleo. Maandiko anasema baada ya kutia unyayo tu Yusufu, mahali pale palistawi. Mahali pale palifanyeje? Palistawi. Mpaka Potifa akashtuka akasema hapana, huyu bwana mdogo namwachia kila kitu nyumbani kwangu, amiliki atawale. Mimi nitakuja tu kukusanya hesabu, isipokuwa kwa mke wangu. Thubutu na kuua hapo Yusufu. Ndio maana alipokuja alimtia gerezani hata bila kusikia, bila kupeleleza peleleza ni kweli au si kweli. Kwa hiyo lakini Yusufu baada ya kufika tena gerezani akajijua yeye si mtu wa kawaida. Ndani ya gereza Mungu anatengeneza njia. Yaani mahali penye mateso Mungu ndiye anafanya breakthrough. Huwa anasema Kristo unapopitia shida na tabu usilie, maana maongezeko yako lazima shida itokee. Huwezi kuongezeka pasipo Mungu kutengenezea shida. Ndio maongezeko ya Mkristo. Ili utoke kwenye nyumba kupanga, lazima baba mwenye nyumba akusumbue. Ili upige maombi, ufunge siku 30. Kila siku masaa 12 unasema baba nipe nyumba. Maana mpangaji mwenye nyumba asipokutesa utazidi kukaa, akili yako itadumaa. Na kuombea kwa jina la Yesu. Mama mwenye nyumba akutese ili zikae vizuri akilini. Haleluya. Haujaitiwa kupanga. Hujaamua tu. Hivi unajua ndugu zangu ni nini? Wana wa dunia, maandiko yanasema tazama wana wa dunia wamezidi maarifa. Sasa wana wa dunia wasituzidi maarifa. Wewe sio kupanga kwa sababu gani? Ardhi ni mali ya nani? Ya babako. Vyote vijazavyo dunia ni mali ya nani? Ni mali ya nani? Hii ninayoikanyaga ni mali ya nani? Nina mamlaka kuamrisha hiki kiwanja kikawa changu. Na nisikupe hata 100. Sema nitakuhurumia tu, nitakupa hata milioni 2. Tunaingia kwenye mfungo wa kuomba tupate eneo la nini? La kanisa. Tunayo mamlaka. Mchungaji anakuambia njoo ufunge. Ukifunga, mimi sijawahi kuona Mkristo ameomba afu Mungu asijibu. Hilo hakunaga hilo. Yaani sisi tunapoenda kutoa, kanuni ya Mungu ni weka utoe. Weka ufanyeje? Kwa Mungu hatubeti. Sio miridi ni beti sisi. Hatuna mikeka. Arsenal wamechana mkeka, hatuna hiyo sisi. Kwa Mungu hatubeti, ni tunaweka, tunatoa. Tunaweka, tunatoa. Ukiweka 100 unatoa 200. Ukiweka buku unatoa 2000. Kwa Mungu ana multiply, anazidisha vitu. Haleluya. Anazidisha vitu. Kwa unapokaa sehemu yoyote unapitia tabu, uelewi. Ndugu yangu, kaza. Mwambie rafiki yako kaza. Wewe si mtu wa kawaida. Ndani yako na mamlaka sio kwa kawaida rafiki yangu. Hujaelewa tu. Kwa Yusufu ametoka mahali pale, amefikishwa gerezani. Gerezani akajijua mimi si mtu wa kawaida. Kuna kitu cha pekee ambacho Mungu amekuweka. Kila mtu aliyeokoka kuna kipawa ambacho Mungu amekuweka ndani yake. Ndio maana tunaitwa sisi ni mwili wa nini? Wa Kristo. Tunakamilishana. Mwingine atatabiri, mwingine atahubiri, mwingine atadeki, mwingine atafanyeje. Kupitia kile kitu ambacho Mungu amekuweka pale pale ndipo kuna mpenyo wako. Haleluya. Ndio maana kanisani usitoke ibadani pasipo kufanya jambo lolote. Yaani wiki nzima wewe ni mshiriki wa Jumapili tu, mshiriki wa Jumapili. Unazidiwa hadi wale wazee wa nani? Bismillahirrahmanirrahim. Swara 5 mzee. Wanakuzidi kuamka, alafu nataka wazidi kimafanikio. Umeweka kiduka chako hapo Kisemvule.
Umeweka kiduka chako Vikindu, mwenzako anaamka saa 10 anaomba. Wewe saa 10 umeshikilia, unaota ndoto, unapeperushwa angani na malaika. Hapo asubuhi kuna kucha, unataka umzidi hela, umzidi wateja. Kasha kupiga pini saa 10 wakati umelala. Huko na mfanyabiashara mwenzako hajaokoka, mwenzako ana ndumba, ana renew kila siku. Inapoenda kuisha nguvu anaenda na renew. Anaporudi unalia, matembele yangu hayatoki. Utalia sana. Mimi naacha kuambia utalia ni mpaka ukubali, mpaka akili kukae. Mpaka akili kukae ndio utatambua. Kwa hiyo Yusufu akajua kwamba mimi si mtu wa kawaida. Humu ndani nina watu wafungwa wenzangu, lakini mimi si mtu wa kawaida. Akawatabiria ndoto wale watu. Wameenda kwenye ufalme, amewatabiria, we jamaa, kwanza utagongwa, utakufa, lazima utauawa, wewe sina shida na wewe, kafe huko. Akamwambia wapili, sasa sikia ndugu yangu, wewe utaenda kwa mfalme, utarudi tena kunywesha kwenye meza mfalme. Sasa sikia, ukifika kule mzee, nipigie pambe. Nipigie pambe kwa mfalme na mimi nitoke kimasomaso. Na Potifa akaniweka gerezani huko. Akasema haina noma Yusufu, ushatabiri, mimi natoka. Kaenda kule jamaa karambishwa asali. Sasa hivi kuna msemo kisiasa anasema jamaa alienda karambishwa asali. Kuna mtu ambaye ni mwanasheria anaitwa Makubusi. Ametoka kaenda, alikuwa ni mtu sana wa bandari. Sasa watu wana comment anasema na yeye karambishwa asali. Ambao wanafuatilia siasa. Kwa hiyo Yusufu akamwachia yule jamaa akamtabiria, akatoka, akafika kwa mfalme akarambishwa asali, akamsahau Yusufu. Sasa hapa na pale, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye anatengeneza tatizo, kupitia tatizo apate kujifunua. Akatengeneza tatizo kwa mfalme, akaota ndoto, afiro ndoto, anaamka asubuhi anasema sijui. Hivyo inaingia akilini. Umeota ndoto afu unaambia kuna ndoto nimeota, naambia atueleze eti sijui. Sema alikuwa tu ni mfalme, lakini asingekuwa mfalme amtia kwanza makonzi. Unaotaje ndoto afu sifahamu? Anasema hii ndoto inanitesa, nataka mnitabirie. Wale watu waganga waaguzi wanasema hebu tuambie ni ndoto ipi? Anasema mimi ndoto sijui. Na msiponitabiria kisu kinawahusu, lazima muuawe. Wakasema leo ni hatari. Sasa yule jamaa ndo anakumbuka, bwana kuja huku kupata kazi, kuna mtu wa Mungu alinitabiria, tenda mema kwa watu. Wema ni akiba na mabaya ni akiba. Tenda wema wewe upate malipo mema. Hiyo ni movie ya Jennifer Mgendi. Wema ni akiba na mabaya ni nini? Tenda wema upate malipo nini? Tenda wema, mtu wa Mungu. Haleluya. Ujue atakaye kutoa. Haleluya. Yamkini mimi ninahubiri. Tenda wema, yamkini jirani yako. Yamkini huyo mtoto mtendee wema. Haleluya. Tenda wema. Mimi mpaka sasa hivi nakumbuka siku nikirudi nyumbani Mwanza, kuna mama mmoja alikuwa ananilisha wakati niko form 4. Alikuwa ananilisha nikifika mahali pale. Mwingine anaitwa Mama Happy. Sasa huyu alikuwa anafanya biashara kantini pale anauza. Kuna wakati nilikuwa sina hela, nikirudi Mungu anisaidie huyu mama nitaenda kumlipa kabisa. Nilikuwa ikifika saa 8 natoka shuleni, tunaenda, mimi sina hela. Unajua ninachokifanya ni nini? Naenda naiba. Naomba mchuzi kwa washikaji zangu. Sasa pale tunaenda tukiwa wengi kwenye beseni, alikuwa na diaba limejaa maandazi. Tunaenda pale kila mtu anatoa hela buku, je wapi? Sasa wakati wanachukua na mimi naweka, nikitoka ni mawili. Ta ka nikupitisha tu adu adu niwekee maharage maharage maharage, nishaweka mchuzi na kula kila siku mpaka namaliza form 4. Mungu mzidishie. Lakini yule mama hakuwahi kufilisika. Cha ajabu sasa iba kesho kajaza diaba. Sijui Mungu alikuwa anamlipa kwa namna hiyo, anajua kuna watoto hawana hela. Sasa watafanyeje? Na ukiomba kiustaarabu wapi? Inabidi wakuibie. Lakini sitakufilisi, nitakuzidishia. Mama Happy yule namkumbuka mpaka leo. Sasa wema ni akiba, tena wema utavuna malipo mema. Haleluya. Yusufu kwa sababu ametendea wema yule jamaa, baada ya kufika mahali pale ndo anamkumbuka kwamba bwana kuna dogo janja yuko nyuma huku Yusufu. Inabidi huyu alinitabiria ndoto nikapata kazi, mfalme muita. Ndipo Yusufu anaitwa kwa sababu ni mtu alijua siri za kimungu. Alijua kwamba yeye si mtu wa kawaida, si kama waganga wengine. Haleluya. Ndani yako kuna kitu cha ajabu. Baada ya kufika pale Yusufu akatabiri ndoto ile, akapewa kuwa waziri mkuu. Mtoto wa maskini anainuka kuwa waziri. Ni jambo la ajabu kabisa. Ni jambo la ajabu. Mungu anaweza akatenda jambo la ajabu mpaka watu wakashangaa. Kuna jambo Mungu anaweza akatenda maishani mwako, wanadamu wakabaki wanaulizana. Kuna jambo Mungu anaweza akafanya maishani mwako, wanadamu wakabaki wanaulizana. Hapo akikuuliza naona sasa hata mimi sijui alichotenda Mungu, mimi mwenyewe sifanyeje? Sijui. Yaani muujiza wa Mungu hauelezeki. Haleluya. Yaani Mungu anafanya vitu mpaka kichwa chako kinashika, nasema hii imekuwaje?
Mungu anastahilisha watu wanawapandisha juu mahali ambapo hakustahili. Huna elimu lakini Mungu anakuweka kuwa mhasibu kwenye kampuni fulani. Si elimu yako kwa kawaida inayotenda kazi, ni upako wa Mungu ambao uko ndani ya maisha yako. Haleluya. Ni mtu mmoja aliyetambua kwamba mimi si mtu wa kawaida, aliyetaka kutembea katika nguvu na mamlaka ya kimungu. Yusufu akajua kwamba yeye si mtu wa kawaida, akapata kazi kuwa waziri mkuu, maisha yake akaenda. Watu wa Mungu, utakapojijua kwamba wewe si mtu wa kawaida, ndipo ambapo maisha yako yatabadilika siku hiyo hiyo. Maandiko yanasema kisha Isaya alipokufa mfalme nani? Uzia alimwona nani? Bwana. Ina maana jamaa muda wote amekaa na heng heng, amuoni Mungu. Lakini alipojua mfalme Uzia amshukuru Isaya, amshukuru jamaa. Kwa unaweza kukaa na nuru ndani yako lakini usijitambue, ukapitia mateso, ukabaki unalia, oh sina kazi. Unakuja kwa baba, unamwambia baba niombee, niwekee mikono. Baba nakutia mikono mpaka wote kipara. Lakini kama ujinga usipotoka kichwani mwako upati ngo. Amini ninachokuambia. Hapa utawekewa mikono yani mpaka nywele zitoke. Lakini kinachotakiwa kwanza ni kuwa na ufahamu, utambue. Ndio maana wakati Yesu anazidi kuongea na wanafunzi, kuna nyakati mpaka Yesu anachukia. Anasema hivi, nyie watu wa namna gani hamuamini? Bado hamjajua kwamba mnaishi naye ni nani? Kuna vitu Yesu alikuwa anafanya mpaka anawashangaa wanafunzi, bado hamjanijua mimi ni nani? Mpaka akasema sasa it is over. Akazidi akamwambia Petro, kitabu cha Mathayo sura ya 16, akasema Bwana, hebu niambie, huko nje wanasema mimi ni nani? Na nyewe mnasemaje? Yamkini nimekaa na watu ambao hanijui. Anataka watolee awape ufahamu. Ndipo jamaa mmoja mvuvi baharia yule ambaye ameshazoea kuvua samaki, alikuwa ashazoea kuvua ngisi pale feri, dagaa mchele. Yesu akamtoa kuuza dagaa mchele, akasema njoo dagaa mchele hautatoboa mapema, twende huko. Nitumikie, njoo nitumikie we. Acha huko hautaishi vizuri. Acha kuuza ngisi na pweza. Haya njoo, twende huko. Nenda kavume watu. Kavue watu huko. Haleluya. Na ndivyo utakavyookolewa. Ukiokolewa Mungu anakupa kazi. Humo hamna rofa humo. Haleluya. Usije ukasema eti sina kazi. Hapana, kila mtu amepewa kazi humo. Haleluya. Kila mtu aliyeokolewa na kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kuna kazi anayo. Kuna vyombo ndani ya nyumba havionekani kwa haraka haraka, lakini vina faida. Haleluya. Kila aliyokoka Mungu amempa kazi mtu. Na mimi Mungu amenipa kazi. Kazi yenyewe ni nini? Kukuhubiria. Ndio maana jasho linatoka hapa. Hii ni kazi. Na kila kazi na malipo. Malipo duniani na malipo wapi? Mbinguni, double portion. Ndio maana Petro akamuuliza Yesu, Bwana nimeacha kuvua, nikikufuata wewe nitapata nini? Yesu akamwambia mara 100 duniani, mara 100 wapi? Mbinguni. Lakini na uzia utaura. Uzia ni suffering, mateso. Lakini mateso ya Yesu ni mateso ambayo hakutendeshi dhambi. Ni mateso ambayo anakuvukisha kiwango hadi nini? Kiwango. Utukufu hadi nini? Utukufu. Ili itokee tatizo, Mungu ili akuinue lazima atengeneze tatizo. Kazini lazima atengeneze tatizo, bosi akuelewi. Ukiingia magotini unasema Bwana nieleweshe. Bosi akielewa umepandishwa ngazi. Haleluya. Nyumbani lazima litokee tatizo. Haleluya. Kila jambo linafanyeje? Linawezekana. Yusufu akajitambua yeye ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo Isaya naye alipokufa akajua, ha. Sasa kinachotakiwa ndugu zangu, Wakristo wenzangu na watumishi wa Bwana, jambo la ajabu ni kwamba wewe si mtu wa nini? Wa kawaida. Ndani yako una full package ya nguvu ya Mungu ndani yako. Vile alipotembea Yesu Kristo na mamlaka ambayo Yesu alikuwa nayo, Yesu amehifadhi ndani yako. Haleluya. Yesu amehifadhi ndani yako. Na ndio maana shukrani ya kwanza ambayo unatakiwa mshukuru baba yetu mchungaji ni neno. Miujiza inaweza katokea, lakini muujiza hudumu. Yesu kuna kata aliingia kwenye kijiji kimoja kinaitwa Korazini, akafanya miujiza kila namna, hakumwamini hata mtu mmoja. Hakumwamini hata mtu huyu. Akarani na ile mji. Akasema una maana kabisa Korazini, wanaheri watu wa Sodoma wangevumilia adhabu kuliko wewe. Kwa sababu nimefanya miujiza mingi kuliko sehemu yoyote, lakini watu wana roho ngumu hawakunielewa. Kwa hiyo kitu cha msingi ni wewe kwanza upate utambuzi. Hapa kila mtu ni mwanajeshi. Kila mtu hapa ni mwanajeshi. Kila mtu hapa ni kamanda. Mamlaka unayo, uwezo unao ndani yako. Kinachotakiwa ni kuinua nguvu ya Mungu ambaye ameiweka ndani yako kwa ajili ya kufanya vitu vya ajabu, vitu vya ajabu. Mungu ameweka vitu vya ajabu ndani yako, lakini kama ukizidi kuvifanya visitoke, unaweza ukafa ukiwa na hazina ndani yako, na Mungu ataenda kukushangaa. Atakwambia, mwanangu, wakati wote unalia na huko nimehifadhi kila kitu ndani yako. Ndugu yangu, kila kitu kinafanyeje? Kinawezekana. Hata kwenye familia unaomba mme mkorofi, nyoka naye tatu kavu. Alafu utaniambia ukija hapa, nyoka naye tatu ngapi? Tatu ngapi? Utanipa testimony. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai mwamba. Ukimweka tu analainika, ukitoka umemla.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai nini? Mwamba. Yaani mkate hata kama uwe umegona, yaani kugona umekaa wiki nzima, yaani mpaka umeshapoteza ladha, umekaa umekauka, umepinda. Ule mkate kukutana na chai moja ya moto yenye iliki, ukiweka, ukitoa umelainika. Hakuna tatizo linaloshindikana mbele zake Bwana. Uingize kwenye chai mwamba. Ingiza tatizo kwenye chai mwamba. Chai mwamba ni maombi na mifungo. Ukishatoka hapa, mkate unaula vizuri. Haleluya. Yaani hata kama ni mateso, uwe ufukara, uwe nini, uingiza kwenye chai mwamba. Iwe ni magonjwa, ingiza kwenye chai mwamba. Ukishatoka unatafuna, unapenya, inakuwa ni breakfast. Mwenyewe ananyoka. Na hii ndio kazi ambayo mama yangu mimi alifanya wakati nipo mtu mbaya. Dunia imenipeleka huko, niko arusto na madawa. Na ukoka tu hivi, mama akaniambia nilikuwa nakuombea. Nikasema huyu mama ni hatari. Wakati wengine wanaona kwamba hili ni toto la ajabu, ye mama anaona huyu ni mtumishi. Haleluya. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai mwamba. Kwa hiyo natakiwa watumishi wa Bwana, ndani yako kuna uwezo na kuna nguvu ya ajabu. Hiyo nguvu natakiwa ipeleke ianze kutenda kazi katika matendo halisia. Usikae nao tu ndani yako, ianze kuifanya practice. Unapookoka, mimi baada ya kuokoka tu nikaanza kupractice nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani yangu, ikaanza kuzaa matokeo. Haleluya. Ikaanza kuzaa nini? Matokeo. Inawezekana watumishi wa Bwana, unapokuwa katika kila sehemu yoyote, practice nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yako, itoe ndani, ionyeshe, itakuletea matokeo na matunda ndani yako. Haleluya. Haleluya. Usilie. Usilie. Usio naimba zile nyimbo, ni kwa nini umearuhusu. Usiimbe hizo nyimbo. Hizo nyimbo mimi sio maana sitakagi kuweka. Hata pale chuo ananijua mimi muda wote ni furaha, nagonga mangoma mwanzo mwisho yale yenyewe. Wazee 24, sitaki stress. Hii dunia yenyewe watu wenyewe wamepinda, bado najiwekea nyimbo za taabu. Utakufa mapema. Weka nyimbo ambazo zinakuburudisha, nyimbo zenyewe. Haleluya. Usilete nyimbo za mawazo hapa. Maana tatizo hata kama ukilia halitoki, unatakiwa upate njia ya kutatua tatizo. Tatizo halitoki kwa kuhurumia, tatizo linatoka kwa kujua namna gani itatoka kwenye tatizo. Haleluya. Kwa hiyo ria yako haimsumbui mtu wala ria yako haimtishi shetani. Yaani unapoumia mtoto anaumwa anafanyaje? Ria yako haisumbui. Inatakiwa ujue njia ya kutoka kwenye tatizo ambalo linakusumbua, sio kulia. Haleluya. Sasa ni mambo atakao kufanya, mambo ambayo yanafanya uwe wa kawaida. Unazungumzia kwamba wewe si mtu wa nini? Sasa ni mambo ambayo yanaweza kufanya wewe uwe mtu wa kawaida, upishane na mtu akudharau. Ni Mkristo lakini mtu anakuja na kufanyia madharau kwenye nyumba yako. Dhambi na maisha ya dhamani. Dhambi huleta hatia na hukumu moyoni na kukufanya uamini kuwa wewe si mtoto wa Mungu au wewe si mtu wa kawaida. Dhambi na maisha ya dhamani. Dhambi huleta hatia na hukumu moyoni na kukufanya uamini kuwa wewe si mtoto wa Mungu au wewe si mtu wa kawaida. Ndugu zangu watumishi wa Bwana, singependa kuongelea, lakini ni kitu ambacho kinawarudisha watu sana nyuma na kujikatia tamaa, kujifanya kujiona kama vile wale, kujiona kama wao sio watu wa kawaida. Nitaisemea kwa namna hii. Ninaposemea dhambi humfanya mtu asiamini kwamba yeye si mtu wa kawaida, ni kwamba kwa mfano unapofanya kosa au unapotenda kosa, mtumishi wa Bwana, ni vyepesi sana kujilaumu na kujikinai, kusema hii imetokeaje hii? Kweli mimi Mungu ananisikiliza? Sasa kuna vitu ambavyo mwanadamu anaweza kufanya vikamshushia ile kujiamini kwamba yeye si mtoto wa Mungu. Hakuna hata mtu mmoja anayependa kufanya dhambi, hasa kwa mtu ambaye ameokoka. Haleluya. Makosa huwa yanatokea. Ndio hivyo watumishi wa Bwana. Sasa makosa kama hayo na vitu kama hivyo visikufanye wewe ukatoka kwenye ile njia kuu na kukuaminisha kwamba wewe ni mtu wa kawaida. Wewe si mtu wa nini? Wa kawaida. Ijapokuwa unapitia katika mistake au jambo lolote off, lakini ndani yako wewe si mtu wa kawaida. Ndani yako si mtu wa nini? Wa kawaida. Si mtu wa kawaida. Katika watu ambao labda ningejikatia tamani mimi kwa sababu ya mistake ambazo nilikuwa nazifanya na bado nilikuwa ni mtoto wa kanisani. Mimi nilikuwa mtoto wa kanisani haswa kweli yani. Lakini nilikuwa nafanya makosa ya ajabu ajabu ndani ya kanisa. Lakini vyote vile havikutoa thamani ya Mungu ambayo iko ndani yangu.
Ujapoanguka katika shida yoyote au tabu yoyote, tabu isikufanye ukamkimbia Mungu ndani ya maisha yako. Ni heri wanadamu wakimbie, lakini sio nani? Sio Mungu. Maana utakapomkimbia Mungu utakosa msaada, na Ibilisi hawezi akakupa msaada. Zaidi ya hapo ndio atazidi kukutesa, kwa sababu uliharibu kazi zake. Kwa makosa kama hayo, dhambi na vitu kama hivyo huwa vinamfanya mtu ajione kama yeye si mtu wa kawaida. Hapana. Ninachokuambia ni kwamba maandiko yanasema mwenye haki wangu ajapoanguka, ajapofanyeje? Anguka, Mungu atamuinua. Haleluya. Mungu atafanyeje? Atamuinua. Utendaji wa kazi wa mwanadamu wa Mungu si sawa na utendaji wa kazi wa mwanadamu. Ndio maana mtu mmoja akamwambia Bwana, na ndugu yangu akanikosea, nimsamee mara ngapi? Alimjibuje? 7 mara ngapi? Ukizidisha hapo ni ngapi? 100 na ngapi? 49, si ndio hivyo? 100 na ngapi? 400, 490. 490. 490, yani kwa siku hii Mungu anasamehe mara 400 na ngapi? Hii ni noma hii. Hiki ni kiwango cha hatari ambacho hakuna mwanadamu ambacho anacho. Ina maana Mungu anachotambua ni nini? Si umetenda kosa ndani ya sekunde 2, ndani ya sekunde moja inayofuata tubu. Ukigeuka hapo hapo Mungu anasamehe. Mungu angalii makosa ambayo umeyatenda zamani, anaangalia mwanzo. Maana Mungu sio sekunde zilizopita, Mungu ni wa sasa. Haleluya. Sina maana kwamba eti ufanye makosa, ila nakufundisha kanuni na sheria. Mistake huwa zinatokea. Haleluya. Mistake huwa zinatokea katika maisha ya Mkristo, milima na mabonde. Mistake zingine nzuri, mistake nyingine ni mbaya, mpaka kanisa linakukinai. Linasema huyu kijana wa ovyo. Kijana wa nini? Wa ovyo. Unaweza kufanya mistake kwa mfano, kwa dada zangu au vijana. Unaweza kupata mistake kwa sababu tu kuna kitu fulani kukizingatia. Kwa mfano, nitatolea mfano. Kwa mfano ukiwa binti, natolea mfano, haleluya. Ni nini? Ni mfano. Au kwa mfano ukiwa kijana kwa sababu za emotion za kimwili ukajikuta umemtamani binti wa watu bwana. Hapa na pale, hapa na pale, ukamsaundisha mtoto wa watu akakubali. Baada ya kukubali mzee, mkafanya mambo ya ajabu, mtoto wa watu akamwachia pembe la ng'ombe alifichiki. Hilo atatembea nalo sokoni lipo. Nimenata tu. Alifichiki hilo. Umeona sasa ukatembea naye hivyo ukamwachia pembe la ng'ombe. Sasa ukajikinai ukatoka kanisani ukakimbia mtaani. Pasipo kujua kwamba shetani amekusubiria. Utakapotoka tu kwenye nuru atakavyokupiga, yani mpaka utashangaa. Sina maana kwamba ufanye makosa, hapana. Ina maana nataka nikurejeshe ni kwamba unaweza kukutana na mtu mtaani ameasi muda mrefu kanisani. Kitu ambacho natakiwa kumtie moyo. Hii huduma natakiwa mtie moyo mwenzako. Mwambie wewe si mtu wa kawaida, bado unao nafasi mbele zake Bwana. Mungu alikuja kutufutia makosa, si kutuhesabia makosa. Kazi ya mwanadamu ni kuhesabu makosa, kazi ya Mungu ni kuyafuta nini? Makosa. Ndio maana anamwambia mtu huyu, anamwambia samehe 7 mara 70. Ina maana pale utakapofanya mistake na kutubu na kusema Bwana niko hapa nimekosa, Mungu huwa anasamehe na hasahau. Ila Ibilisi anachokifanya anakurejeshea kile kitu ambacho umekitenda zamani. Dhambi uliyoifanya zamani Ibilisi huwa anarejesha. Ukifika hapo kwenye madhabahu ukipiga goti tu hivi, unamwona mdada watu na pembe la ng'ombe hilo kama anakuita hivi. Unahisi maombi hayapenyi haya. Lakini Ibilisi kazi yake ni kukumbusha mambo ya zamani. Ndio maana Korinto 2:5-7 nasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale amefanyeje? Yamepita. Utakapokosea ukitubu, muda huo huo Mungu anasamehe. Hii inasema sasa zinabaki kumbukumbu na taarifa za mambo ya zamani. Paulo baada ya kuokoka anazidi kutukumbusha nyuma kwamba nilikuwa mtu wa namna hii, anakumbusha. Lakini sio kwamba anaendelea kutenda, ila anakumbusha. Kwa ukumbusho wa shetani akwambia baba umeacha pembe la ng'ombe la zamani, utasema huo ni ushuhuda kwenda kuhubiria vijana wasio watu wa namna gani? Vijana wasio wapenda sketi, wafunge zipu. Haleluya. Tumia kosa kwa ajili ya kumnyosha shetani. Tumia kosa kwa ajili ya kumnyosha nani? Shetani. Yamkini wewe ndio utakuwa umepewa semina kufundisha binti kwamba natakiwa binti utunze binti. Mimi nilizingua. Kwa nakutia moyo binti mwenzangu, usifanye makosa. Unampa miss, unampa hapa na pale, hapa na pale, ananyoka. Haleluya. Makosa usimshtaki mtu sana. Hatujaile kushtakiana hapa. Hapa tumeita kukamilishana, twende wapi? Mbinguni. Asikose mtu. Yaani ukiona mtu ameondoka kanisani kwa sababu yako, kazi unayo. Maandiko yanasema mtu atakayemkosesha mmoja wapo wa wadogo hawa, kazi anayo.
Ukiona mtu ametoka kanisani kwa sababu ya mdomo wako, unaongea sana yani. Yaani unaongea yani mpaka mtu mwenyewe anakosa amani ya kuwepo ibadani. Hapa ibadani tumekuja kutengenezwa. Ndio maana maandiko yanasema kwenye Ufunuo Mtakatifu, nazidi kuwa mtakatifu. Utakatifu, holiness, ni tendo endelevu, sio tendo la muda mrefu. Ni kama mtu anapofua nguo, unaweza ukapita kwenye tope ikachafuka, ukairudisha kwenye jiko, ukaifua, ukaianika, kesho ukafanyeje? Ukaivaa. Sasa watu hukumbuka uchafu ambao umetendeka zamani, lakini Mungu ni Mungu wa leo, Mungu wa sasa, usamee na ubadilika. Kwa moja hapa kitu ambacho kinafanya kwamba wewe sio mtu wa kawaida au kinakufanya wewe uonekane kama wa kawaida ni kujihukumu hukumu sana na kuona kwamba kwa sababu umepitia dhambi na mateso kuna kufanya kwamba eti wewe ujitoe kuwa mtoto wa Mungu. Hapana, haleluya. Bado wewe ni mwana wa nani? Wa Mungu, na bado unao nafasi kabisa ndani yako, na mtu yeyote asikutabishe kabisa, maana moyoni mwako umeziweka chapa za nani? Za Kristo ndani yako. Haleluya. Kwa hiyo mtu asikwambie, asikushtaki kwa jambo lolote. Inachotakiwa kaza, vumilia, tusonge mbele. Haleluya. Dunia yenyewe hii ngumu, ina mambo ya ajabu. Kwa hiyo tunatiana moyo hapa, tukarisi uzima milele. Na mtu asikosekane, mtakushangaa. Mtu asikosekane mbinguni. Haleluya. Jambo la pili ni kujilinganisha na wengine. Hili ni kitu ambacho kinakufanya ujione kama wewe ni mtu wa kawaida. Kujilinganisha na wengine. Mwenzako amejenga nyumba milioni 40, wewe umejenga nyumba ya milioni 5. Unasema hivi, kweli mimi ni mtoto wa Mungu au ni mtoto wa Ibilisi? Au ni mtoto wa kambo, si mtoto wa ufalme? Kujilinganisha na watu wengine. Mwenzako amevaa ya force labda 50,000, wewe umevaa ya force 20,000. Kwa hiyo unasema labda Mungu wangu anione. Mwenzako anamiliki diary 20,000, wewe una kitabu msomi, una daftari msomi. Ndio unachukulia notes za mchungaji Elisha Magota. Mwenzako ana diary 30,000. Kwa kujilinganisha na watu wengine. Haleluya. Hivyo ni vitu ambavyo vinaweza kukufikirisha na kukufanya kama wewe kwamba wewe ni mtu wa kawaida. Lakini wewe si mtu wa nini? Wa kawaida. Mambo kama hayo yasikufanya akakutoa kwenye nafasi ya kuwa mtu ambaye ni mtu wa tofauti. Kulingana kimaisha, hivyo vitu ni vipo. Hatuwezi kufanana wote hapa. Haleluya. Ndio maana kuna stage na viwango. Unapoona kitu cha mwingine kisikukatishe tamaa. Sema Bwana na mimi nitamiliki. Unapoona mtu, amina. Sema tena Bwana na mimi nitamiliki.
Bwana mimi nitamiliki.
Amina. Unapoona kwamba hujajenga, jitabirie mema kwamba Bwana na mimi nitafanyeje? Nitajenga. Unapoona mwenzako anamiliki usafiri, usimuonee wivu wala usijione kwamba wewe umekataliwa au kama wewe ni mtoto wa kambo kwa Mungu. Hapana, wewe ni mtoto wa ufalme kabisa. Kinachotakiwa ni Mungu anarekebisha tu nidhamu yako kidogo. Anajua kwamba akikupa gari afu bado kuna dharau ndani, utatumwagia maji, mtumishi wa Bwana. Kwa anakupa kwanza baskeli ambayo ukipita kwenye tope kwanza inakuroanisha wewe, afu inanifuata mimi pass pass, mzee, draw draw, ngoma nagwa draw draw. Kwa hiyo anajua akikupa gari bado kuna kiburi ndani, gari litakuwa. Anajua kwamba akikupa faida, akikupa msingi wa milioni 20 na sasa hivi amekupa msingi wa laki, kutoa fungu la 10 tu ni mtihani. Anajua hiyo milioni 10 atakao kupatia itakuua. Kwa bora awe kuachia kidogo kidogo. Ndio maana kwenye Mithali nasema utajiri wa Mungu ni utajiri wa kidogo kidogo. Mhubiri huyu anasema kwenye Mithali, Mfalme Suleiman, utajiri wa Mungu ni utajiri wa kidogo kidogo. Na kwambaje? Anakuwa anakufundisha. Sawa eh? Anakuelekeza, anakuona kabisa huyu mwanangu nikimshushia huyu mwana CS huyu Ijumaa tu penyewe hapatikani vizuri. Huyu nikimshushia shughuli nyingi huyu nitamkosa ibadani. Kwa anachotakiwa Mungu anakuregezea kidogo upate hela kula, hela mavazi na ibadani uwepo. Sasa ndipo nakuletea neno la Bwana, unatakiwa ujijue, ujikague, urekebishe njia yako, utoke, usiwe mtu wa kawaida. Umwambie Bwana nataka kumiliki, rekebishe kila tabia ambayo inanizuia nisimiliki. Rekebisha kila tendo ambalo linanifanya nisikue. Haleluya. Yeye unaomba unasema Mungu toa kila tabia ambayo ni mbaya ndani yangu. Toa kama ni madharau Mungu toa madharau. Kama ni kukejeli wengine toa kukejeli. Kama ni kuonea wivu wengine toa wivu ndani yangu. Kama ni kuwa mbea kamdomo, kamdomo, kamdomo. Mungu toa kamdomo. Kamdomo kasitoke kwako. Mtumishi wa Bwana unatakiwa usiwe na kamdomo. Kamdomo ni kabaya, aka kamdomo. Kamdomo ni kabaya. Maandiko anasema kama vile merikebu ilivyo kubwa na inaendeshwa na kauskani kadogo, ndivyo ilivyo mwili wa mwanadamu. Kaulimi ni kakiungo kadogo, lakini baba ako kaulimi kakatumia vibaya kanaua ndoa.
Kaulimi kakutumia vibaya unakosa mchumba kijana. Unaniangalia? Kaulimi yako ukatumia vibaya umekosa fungu lako. Kaulimi yako ukatumia vibaya umekosa kazi. Ulimi wako kutumia vibaya unaonekana si mtu wa heshima kwenye mtambo unaishi. Kwa hiyo jamani, ulimi utumie vizuri, kama mdomo katumie vizuri. Mdomo huu ukiutumia vizuri unakupa kazi, unakupa heshima, unakupa kila kitu. Si kama vile mimi nautumia mdomo vizuri. Si unanisikiliza hapa? Hapa nahubiri matajiri, nahubiri maprofesa, nahubiri watumishi wakubwa kwa sababu ya mdomo. Kwa hiyo mimi nimetambua mdomo wangu ni ajira yangu, kwa hiyo nautumia vizuri kama mdomo. Ya. Kama mdomo. Mwambie rafiki yako kama mdomo. Tunza kama mdomo wako. Katumie vizuri. Wengine tunakatumia vizuri. Tunafahamika hadi nje ya nchi huko. Kama mdomo tunakatumia vizuri. Kwa hiyo kama mdomo wako usipokatumia vizuri kana kupoteza kwenye njia. Jambo lingine la tatu, kutojua neno la Mungu. Kutojua neno la Mungu. Hii ni kitu ambacho kinaweza kukufanya wewe ukawa mtu wa kawaida, kutojua neno la Mungu. Rafiki zangu na watumishi wenzangu, sisi baada ya kuokoka, katiba yetu ni neno la Mungu. Tunapokuja nyumbani mwa Bwana kujifunza neno la Bwana, tunakuja kuifahamu sheria na taratibu ya nyumbani kwetu, kwamba Mungu anataka tuishi vipi wakati tuko katika ufalme wake. Kwa hiyo neno la Mungu ni neno ambalo linakufahamisha, linakuelekeza. Maandiko yanasema kwenye Timotheo, neno la Mungu ni pumzi ya Mungu. Kwa hiyo linakuwa linakufundisha, linakuuisha tena upya. Kwa hiyo pasipo kujua neno la Mungu unakosa stahiki zako Mkristo. Usipojua katiba na sheria ya Tanzania, kuna vitu baadhi utakosa kwa sababu hujajua sheria na katiba na mlolongo mzima wa nchi ya Tanzania. Sasa upo katika ufalme wa Mungu, usipojua taratibu na kanuni yake, kuna vitu utakosa. Kwa neno la Mungu ni katiba yetu. Humu ndani ya Biblia kuna watu walikuwa matajiri balaa ndani ya Biblia. Umeona, ukisoma utajua namna gani ambavyo waliishi. Maandiko yanasema Yabesi mama yake alimzaa kwa utungu, kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4:10. Huyo Yabesi naye akamlingana Bwana, akamwambia Bwana, raha ungenibarikia kidogo na kunizidishia hozi yangu, na ukanilinda na ubaya. Maombi mafupi katika Biblia hajawahi kutokea ni maombi ya Yabesi. Kaomba sura hii, kajibiwa dabu. Sura moja Yabesi. Kaomba kidogo, kajibiwa sana. Ndio maana Boazi anasema sisi tunaomba kidogo, wewe unajibu sana. Sisi tunaomba kidogo, wewe wajibu, kuliko tuyawazayo, kuliko tuyaomba, kwa nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo neno ni katiba yako. Neno ni katiba yako, mtu wa Mungu. Ndio maana wakati wafalme wa Israeli wanaingia kwenye nchi kutawala, jambo la kwanza walikuwa wanasoma katiba. Maandiko yanasema wanaletewa sheria na torati ambayo Musa aliandika. Anaisoma, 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 mahali pale ndipo anatambua. Watu waliofanya vibaya ni wale ambao waliweka gombo la chuo wakalificha, wakashindwa kumsikiliza Mungu anasemaje kuhusiana na uongozi. Kwa hiyo utakapoiweka Biblia kwa pani, Jumapili unaichukua unaipangusa pangusa Biblia kwa hii hapa. Jumapili Biblia hii nimenunua haina wiki mbili. Haina, nadhani na kama wiki tatu tu. Nimenunua, ni mpya. Sasa kuna watu Biblia hii umenunua na miaka miwili bado ni mpya. Yaani hadi karatasi zinashikana, uifunui. Biblia inatakiwa usome ichakae, funika, nenda kanunue nyingine, soma. Unaitunza Biblia hivi yani mpaka karatasi zinashikana. Maana hii Biblia kadri unapoifunua karatasi zinapoteza ubora. Hapo umeifunua sana, umeitumia. Ukiona inaelekea kuisha, kunja, funika, funga, weka kwenye maktaba, utaonyesha watoto. Hii Biblia nilisoma mwaka 2025 mpaka 2028 nikaiweka. Kata unaiweka na bao 2028 kwenye. Unaiweka hapo kwenye maktaba yako, unaenda kuchukua nyingine. Hiyo ishaitumia. Unasoma katiba nchi yako. Sasa watu hapa kuna wengine wameingia ibadani hamna hata Biblia. Na mnataka Bwana nibariki. Baraka umeziacha humu. Biblia tu hauna hapo. Una simu. Simu sio Biblia. Ina simplify tu kazi ndogo ndogo kama ukiwa kwenye safari nini. Simu sio Biblia. Nunua nini? Nunua Biblia, hata kujifanya una simu. Hiyo simu ikizima Biblia umekosa. Hizo simu hizo zikizima au kaibiwa, Biblia umekosa. Kwa hiyo nunua nini? Biblia. Alafu unajua iko vipi? Unaposoma Vitu ambavyo ni copy viko kwenye kitabu unawahi sana kuelewa kuliko vya kwenye simu. Hiyo simu ina mambo mengi, inaweza kaingia SMS wakati unasoma ukaahirisha ukaangalia SMS. Lakini unapofunga simu na kuweka na kukaa makini na Biblia, SMS utakuja kuiona kama umejiwekea nusu saa kusoma. Lakini utakapokuwa unafunua Biblia inashangaa inaingia SMS labda ya mke hujaacha hela mboga. Kwacha wewe baba Adija, umeniachia 2000 unanionaje? Unanionaje? Unaniachia 2000 unanionaje? Itabidi uachane kwanza na Mathayo 3:16, kwa maana jinsi unamwijia Mama Adija. Hasa Mama Adija sina hela kwa mambo magumu. Ashakutoa kwenye lengo. Kwa hiyo unatakiwa ununue nini watumishi wa Bwana? Biblia. Nunua Biblia. Nunua Biblia. Biblia ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo humu ndio kuna utajiri wetu, kila kitu kiko humu. Kama vile Waislamu ambavyo wanabadili vile vitabu, wanakusomea surati Fitina, utoboi wakikusomea. Sasa na sisi tuna umaskini tunausomea, magonjwa tunausomea, kila sura ya uponyaji iko humu, kila sura ya kutajirika iko humu, kila sura ya kuwa na akili. Kitabu cha Zaburi kinasema 119 mstari wa 99, nitakuwa na akili kuliko wakufunzi wangu wanafunzi. Kwa hiyo andiko nalishika, Mungu amesema ndani kwangu hakuna mburura. Kwa hiyo nakamata kichwa kwa jina la Yesu, mimi sio tena mjinga. Kuanzia leo nitakuwa wa kwanza. Leta mkono mtumishi wa Bwana. Kuanzia leo utakiwa ubadilike. Sawa eh? Lazima tutoke hapa, lazima mabioti tutoke hapa. Watu wenye akili. Maandiko yanasema Daudi akakutana na watu wenye nini? Wenye akili, wenye kujua majira. Wale watu walikuwa na ufahamu, wanajua mambo atakayotokea baadaye. Watu wenye nini? Akili. Na mfalme wakati anaongoza alikuwa anaita kwanza watu wenye akili, waganga wenye akili wapo. Haleluya. Kwa Biblia kadri unavyozidi kuisoma inakufunulia vitu vya ajabu. Kadri unavyozidi kusoma inakufunulia. Mungu mwenyewe alisoma Biblia, shetani mwenyewe anaijua Biblia. Sasa wewe hujui, huyo utamcontrol. Katika yale mateso, kitabu cha Luka sura yake ya 4, vyote ambavyo Ibilisi aliongea vimeandikwa kwenye Kumbukumbu la Torati. Vyote. Sasa kama Ibilisi anaijua Bible, wewe unashindaje kuijua mtoto wa Mungu? Utamshindaje mtu kama huyo? Alikuwepo hata kabla hujazaliwa, ni mkongwe kwenye hii dunia, umzidi umri. Adamu anazaliwa yupo, anamwangalia, anatenda dhambi, Adamu yupo. Alijafa ili jamaa, hata ulipigie jarifi, hata useme kwenye na kubomoa Ibilisi na kuua afi. Unaweza kusema mtumishi unaongea nini? Ibilisi afi, anasubiria siku ya mwisho ambapo Yesu atamuua. Atamtupa kwenye ziwa la moto. Ila sisi tumeambiwa mpingeni shetani na atafanyeje? Kwa hiyo si kazi yetu sio kuua, tunafanyeje? Tunapinga, kumzuia. Ndio tumepewa mamlaka hayo. Tazama nimewapa mamlaka kanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule nani? Hajakwambia kuua na nini? Power. Kwa hiyo sisi tuna nguvu ya kumzuia Ibilisi. Haleluya. Nunua nini? Nunua Biblia, mtumishi wa Bwana. Nyingine ni kukosa kusudi la maisha. Kukosa kusudi la maisha. Yaani mambo ambayo anaweza kufanya kwamba ujione kama wewe ni mtu wa kawaida. Kukosa kusudi la maisha. Waya waya. Una malengo. Unaishi mradi kumaisha. Asubuhi kukicha upo. Unaisubiria jioni vizuri, usiku unaisubiria ukunje tena macho. Asubuhi naamka. Maandiko yanasema wewe mvivu kamchungulie chungu anapoweza kufanya kazi, weka akiba akijua kwamba kuna hali ngumu itakuja, hali ya jua ambapo hakuna mazao. Ikiwa chungu ni kiumbe kidogo, kamdudu kadogo anajua kuweka akiba, sembuse sisi. Kwa kuna mambo ambayo unaweza kujiona kama sio kawaida kwa sababu ya kutokujijua wewe ni nani. Kutokujijua wewe ni nani. Kuwa na malengo ndani ya maisha yako. Hayo malengo na unafanyia kazi. Unafanyia nini? Kazi, mtumishi wa Bwana. Kwenye kazi yako jiwekee malengo. Unajua kazi na yenyewe ukiwa unafanya kazi alafu hujajiwekea malengo ile kazi, Mungu hawezi akakuongeza. Akuongeze wapi? Mungu anasema leteni hoja zenye nini? Leteni hoja zenye nguvu. Kwa hata kama unafanya kazi, hata kama unauza tembele, leo una matembele 10, unajiwekea huu mwezi Mungu nahitaji niuze matembele 100. Kila siku unayapeleka sokoni, unayaombea. Mimi kipindi nauza clips nilikuwa nazikamata nusu saa nzima. Baba nazipiga fire. Vuta wateja wote mashariki magharibi na waleta kwa upepo wa kisulisuli. Unaomba maombi ya kombora kila aina. Ukitoka hapo hata kama unapita mtaani unatangaza, ukienda tu tembele njegere kwa ubwabwa. Mtaani, leo ubwabwa afu sina njegere. We mama mchungaji, leta njegere. Kwa sababu si wewe tena, ni nguvu ambayo inatenda kazi inayokufanya uze. Hii ndio siri kazini. Yaani watoto wa Mungu najua sisi ni matajiri, lakini sema tutumie nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Sisi sio kukaa tena hapa. Haleluya.
Ni wa kuamka, kwa sababu Mungu ameweka utajiri ndani yetu. Na utajiri wa kwanza ni kulijua neno, utajiri wa pili ni kudumu katika maombi. Baba anatuita tuje tuombe kuanzia Jumatatu. Anatuita tuombe kuanzia Jumatatu. Pumzi ya Mkristo ni maombi. Pumzi ya Mkristo ni maombi. Ni sawa mtu amekushika pua wakati umelala, lazima utaamka tu. Utakosa pumzi. Changosha kukuruka. Kwa pumzi ya Mkristo ni maombi. Kwa wewe si mtu wa kawaida ndani yako. Unatakiwa utembee katika nguvu na mamlaka ndani yako. Mimi hapa nishagoma. Chochote ambacho nahitaji nikimuomba Yawe ananipa. Kwa sasa hivi siwezi nikaomba gari kwa sababu sina nyumba ya kuhifadhia. Nitaipaki wapi sasa? Yaani ninunue gari afu nianze kulipia nanili parking, inahusu hiyo. Kwa sasa hivi namuomba Mungu anipe nisikose hela borti. Na hao sikosi. Hela nini? Ya borti. Najua itafika stage nitatakiwa niombe sasa Mungu nipatie gari. Si unaona? Nishavuka viwango. Eneo hilo hapo Mungu, hapo inatakiwa gari ikae. Sasa usiombe gari huko kwenye nyumba ya kupanga. Utafukuzwa. Omba vitu kwa mpango, kwa stage. Haleluya. Haleluya. Omba vitu kwa mpango, kwa stage. Mungu naye uthamini hayo mambo. Wewe si mtu wa kawaida, na mtu asikuchukulie kawaida, kwa sababu Mungu ulio naye si mtu wa kawaida, si Mungu wa kawaida. Haleluya, tumishi wa Bwana. Haleluya, tumishi wa Bwana. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi natakiwa tusimame, tuondoke katika uwezo na mamlaka ule ule ambao Mungu ameweka ndani yetu, kwa sababu Mungu amewekeza nguvu za ajabu ndani ya maisha yetu. Na wewe si mwanadamu wa kawaida, kwa sababu Mungu mkubwa amehifadhi nguvu ndani yako na anaishi ndani yako. Haleluya, anaishi ndani yako. Tusimame watumishi wa Bwana, tutaenda kuomba. Kataa kabisa kutokuwa mtu wa kawaida. Kataa ukawaida ndani ya maisha yako. Wakati wa ukame una upe ninyunyiziaye maji. Wakati wa ukame uachi ninyauke, ona kupenda na kupenda na kupenda na kupenda nyunyiz nyunyiz oh.
Wakati wa ukame huachi ninyauke, ona upenda waninyunyizia maji wakati wa ukame huachi ninyauke, ona kupenda nakupenda
Nakupenda,
nakupenda
nakupenda,
Mungu wangu Wewe ndio maana nakufundisha masomo mazuri kwamba wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mtu wa tofauti. Unaweza kutamka jambo na likawa. Yeye atamani, anakupa akili, anakukumbusha kwamba wewe sio wa kawaida. Unapaswa kujitambua kwamba mimi ni wa tofauti, mimi Bwana ameniinua, Bwana amenitukuza. Kama mti kando ya mto, hivyo nilivyo, huachi ninyauke wala kupenda. Kama mti kando ya mto, hivyo nilivyo, huachi ninyauke nakupenda Yesu, nakupenda nakupenda Mwenyezi wangu ni wangu Bwana kupenda. Mwambie Bwana, nipe akili, fungua akili zangu, fungua ufahamu wangu, nijitambue kwamba mimi sio mtu wa kawaida. Mara nyingi umelialia ukajiona kama una bahati mbaya, wewe Mungu amekuacha. Unasema mimi ndio asili yetu, kabila yetu, kwenye familia yetu hakuna mtu aliye na elimu, hakuna mtu mwenye hela. Hapana, wewe ndio huyo mtu ambaye Bwana anaweza kubadilisha maisha yake ikiwa tu utajitambua. Jitambue leo hii kwamba wewe ni wa tofauti, kwamba wewe ni mtu mwingine, kwamba wewe una upendeleo kwa Mungu, kwamba wewe ni mtu maalum sana, wewe ni wa pekee. Usijidharau, usijikatie tamaa, usijikabilie maisha mabaya, usijikabilie maisha magumu na kuambia usijikabilie masikini. Yesu amekuchagua wewe. Imeandikwa, hata kama hata amekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Angalia mambo yako yale ya zamani yamepita, wewe ni mtu mwingine. Amini hivyo, amini hivyo kwamba sitabaki nilivyo. Mwambie Bwana, iambie nafsi yako, mwambie shetani, sitabaki hivi nilivyo, mimi ni mtu mwingine sana. Bwana anataka kubadilisha maisha yako, lakini nataka ukiri wako ujitambue, ujitambue kwamba wewe una kila kitu. Bwana ameweka pakeji nzima ndani yako. Wewe ni mheshimiwa, wewe ni mtu bora, wewe ni mtu wa kutegemewa, wewe ni mtu wa kuaminiwa sana, maana Mungu amekuweka kiumbe kipya. Historia tusaidie watoto wako Bwana, mara nyingi tumejidharau Bwana, mara nyingi tumejikatia tamaa, mara nyingi tumejitamkia maneno mabaya, tumekuwa na maswali mengi juu ya maisha yetu Bwana, lakini wewe umetupenda Bwana, umetuchagua ukatuingiza katika ufalme wa mwana pendo lako, baada ya kutoka katika ufalme wa giza, lakini umetuketisha pamoja nawe katika kiti chako cha enzi Bwana, katika jina la Yesu. Sisi ni watu tofauti Bwana. Mungu tusaidie watoto wako, inua kanisa lako Bwana. Hata kanisa hili sio kanisa la kawaida, ni kanisa tofauti. Tunaamini kwamba Bwana, kuna mahali tunaelekea, kuna mahali tunakwenda, kuna mahali tunakwenda, kuna mahali tunakwenda. Hatutabaki hivi tulivyo, hatutabaki hivi tulivyo. Tunakataa hali hii, tunaipiga kwa jina la Yesu, maana sisi Bwana ametuinua. Zayakarama yakatakarama pasekeremonikatayama kanalabarabakamaramonita kanelemosekelemonikanaramo Yasakaraba. Huu ni wakati wa kupiga hatua, huu ni wakati wa kusonga mbele, huu ni wakati wa kuinuliwa, huu ni wakati wa kutukuzwa. Lakini Bwana anakutaka uitambue. Otakanaseterea saya kariaka endekesekerebesekerebeda ikasekerebelikarabaka. Asante Yesu, asante Bwana wangu, asante Mwokozi wangu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Bwana, katika jina la Yesu, asante Yesu. Wewe mwenye shida unahitaji maombi. Kama uko mtu na shida unahitaji maombi, nikualike uje mahali hapa.